Hiki ni kisa chenye mshangao, nami na kinukuu. Baada ya siku nyingi nimefuatilia vipindi vya Redio Tumaini Kuu 98.5 FM kutoka hapa mjini Bukavu. Nimeamua kujiunga na kanisa la Waadventista kwa njia ya kufa na kufufuka pamoja na Kristo, yaani ubatizo. Mwisho wa kunukuu. Maneno haya ni yake msikilizaji anayejadiliana hapa naye Mchungaji Ombeni Muhimanyi, msimamizi wa idara ya mawasiliano kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato jimboni Kivu ya Kusini.
Hapa ninakuwa na msikilizaji wa Radio Tumaini Kuu kwa majina anaitwa
Alain Murhula.
Alain Murhula. Nashukuru sana kupata leo, na wamesema kwamba wewe ni msikilizaji wa Radio Tumaini Kuu. Sasa ni tangu lini umeanza kufuata Radio RTK?
Ni tangu 2018,
Tangu 2018 ndio umeanza kufuata radio.
ndiyo mwezi wa saba.
Asante sana. Na namna gani ulifuata ujumbe wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato?
Niliupata kwa njia ya radio, ilikuwa ni 2018, tunasema walikuwa mu campagne d'evangelisation, walikuwa naita TMI.
Aha.
Sasa nashi tulikuwa mu vacances, hatukukuwa naenda kwa masomo, nikakuwa nafuata radio kila mchana.
Ndio. Okay.
Bakamaliza 2 semaines niko nafuata radio. Après ile 2 semaines nikakuwa niisha kuwa na synthèse ya ujumbe.
Au ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
Ndiyo.
Na nyuma ya pale sasa ni matatizo gani ulipata nyuma kupata ujumbe wa Waadventista wa Sabato?
Matatizo ilikuwa mingi kwa sababu kwanza nilikutanika nilizaliwa mu famille yeiko ya ba Pentecost, ndio ba Protestant be tunajua huku kwetu.
Ndio. Ndio.
Sasa bo habakukuwa na kubali ile imani, bo waliona kwanza sasa vile mimi napotea, na bakaniambia nisiendake kwa ile kanisa, surtout que nilikuwa nasoma 6e, bakaanza nimenacer, bo nikaacha kwanza, lakini nikafanya effort na kwa ile kanisa yabo sikuendaka tena
Aha. Bila shaka. Yaani kanisa kwa Waadventista hawakuenda na kanisa yao nao hawakuenda, na wakati ule ulikuwa haujabatizwa makanisa ya Waadventista.
na ile. Ndiyo.
Aha.
Sasa nikamaliza inane siende mkanisa, siende mu ya Adventiste na siende muile nilikuwa naenda.
Kanisa yoyote haukuingia. Ndio.
Sasa de 2018 à 2019 napita déjà inane, ile mwaka ya masomo ikaisha, Mungu akasaidia tukapata diplôme, tukatoka sa muville tukienda mu territoire ya Shabunda.
Ndio. Ndio.
Ma ile territoire ya Shabunda tulienda fanya business. Sasa na kwa bahati tukakutana kanisa iko kule ya Waadventiste.
Kanisa ya Waadventista. Ndio.
Tukaanza kushiriki nao. Ni kusema nilipokelea ujumbe Bukavu, lakini ya mara kwanza kuingia mkanisa inakuwa sasa ni mterritoire ya Shabunda.
Sababu ya matatizo ya wazazi ambayo yalikuzuia.
Ndiyo, oui.
Ndio.
Nikaanza kushiriki nao, nilienda ko mu juillet 2019.
Aha.
Wakati ilifika mu décembre 2019, ilikuwa un certain le 28 décembre, nikabatiziwa na mchungaji Lupaka.
Le 28 de septembre. Ndio. Aha. Pastor Lupaka ndiye kubatiza.
Ndiyo,
Asante sana. Nashukuru sana kwa utambulisho wako. Sasa na nyuma ya pale mtazamo wako, nyuma ya kuwa mshiriki wa kanisa la Wasabato, unakuwa na mtazamo gani kwa siku za usoni?
Ndiyo mtazamo wangu ama vision.
Ndio.
Vision yenye niko nayo kwa kuwa kila mtu anakuwaka na kipaji, na nishagundua sasa vile niko na kipaji ya kuhubiri.
Bila shaka kabisa. Ndio.
Ndio maana nilikuwa napenda kufanya masomo ya Biblia ili siku moja nikuwe mhubiri au mchungaji.
Ndio. Asante sana. Na sasa hivi wazazi wamejua umebatizwa, unaona msomo wako itakuwa namna gani?
Bo bazazi bashajua que nisha batiziwa juu nilibatiziwa na siko tena karibu yabo.
Ndio.
Mbo nilikia rudia na nisha kuwa baptisé. Mbo habani sukume sana kisi walikuwa nanisukuma juu miaka nayo inaenda mbele na iko sasa bashaanza comprendre que niko na liberté ya kujichagulia dini.
Ndio. Ushakuwa mtu mzima. Asante sana. Nimekushukuru sana Bwana Alain Murhula kwa kuchagua kanisa la Waadventista wa Sabato, na Mungu akubariki, uendelee vizuri, usonge mbele katika imani na wafunze wengine katika familia yenu na majirani. Umesema nyumbani ni fasi gani?
Ni Nguba.
Nguba, yani ni Nguba umezaliwa lakini mnafanya kazi wakati fulani kule maeneo za Shabunda.
Shabunda. Ndiyo.
Asante sana, nikushukuru na Mungu akubariki.
Asante.
Asante.